Bwana, leo ni tarehe 5 Septemba na hizi ni ripoti kutoka Mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki hapa jijini Dodoma, ambapo leo ilikuwa ni siku ya kusikilizwa kwa shauri la anaitwa Afande ambaye pia anahusishwa kwenye kesi ya ubakaji pamoja na ulawiti ya wale vijana wanne Nyundo pamoja na wenzake. Kumbuke kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo kwa mara ya kwanza inakuja kusikilizwa kesi yake ambaye ameshtakiwa na wakili Paul Emmanuel Kisabo, lakini bahati mbaya sana kesi hii imerushwa ama imepangiwa tarehe nyingine mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 ndipo ambapo kesi hiyo itakuja kusikilizwa, na sababu kubwa ikiwa ni kwamba hakimu aliyepangwa kusikiliza kesi hii inasemekana kwamba amehamishwa kituo. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 10 kwa maelezo ya Paul Emmanuel Kisabo ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 10 atakuwa ameshapatikana wakili ambaye hakimu ambaye atakuja kuisikiliza kesi hiyo. Sisi tunaripoti kutokea hapa na muda huu tunakwenda kumsikiliza Paul Emmanuel Kisabo ambaye ndiye aliyemshtaki Afande kwa jina ambalo maarufu watu wengi tunalifahamu. Twende tukamsikilize Paul Emmanuel Kisabo akizungumza na waandishi wa habari kwa kile ambacho kimeendelea leo baada ya Fatuma Kigondo ama Afande kuripoti kwa mara ya kwanza katika mahakama hii.
Kwa majina naitwa Paul Emmanuel Kilasa Kisabo, nilifungua shauri dhidi ya Fatuma Kigondo hapa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Dodoma. Shauri hilo lilipangwa kwa mara ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024 mbele ya Mheshimiwa Hakimu Francis Kishenyi, na siku hiyo Fatuma Kigondo hakufika mahakamani. Shauri liliahirishwa hadi leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini baada ya kufika leo mahakamani tumepewa taarifa kwamba Hakimu Francis Kishenyi amehamishwa kituo cha kazi. Kwa hiyo shauri lilipangwa kuahirishwa mbele ya Mheshimiwa Tungaraja, na yeye mamlaka yake katika shauri hili ilikuwa ni kuahirisha tu, kwa sababu shauri hili halijapangiwa bado hakimu wa kulisikiliza. Lakini siku ya leo pia Fatuma Kigondo alifika mahakamani na hivyo shauri limeahirishwa hadi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika mahakama hii ya hakimu kazi ya Dodoma. Tunaamini siku hiyo tutakuta shauri limepangiwa hakimu kwa ajili ya kusikiliza, na kama itakuwa imeshapangiwa tayari, maanake usikilizwaji wa kesi hii utaanza mara moja. Asante.
Samahani kwa kutukumbusha, unaweza kukumbuka shauri ilikuwa ni namba ngapi?
Lakini sikumbuki exact number hapa kwa sababu zina namba zile nyingi sana siku hizi, lakini ni shauri dhidi ya Paul Emmanuel Kilasa Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo katika mahakama ya hakimu mkazi ambao linahusu tuhuma za kubaka kwa kundi, gang rape, kinyume na kifungu namba 131 kifungu capital A kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu, na shauri hili nimelifungua chini ya kifungu namba 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai au the Criminal Procedure Act.